Naam, bila shaka mtazamaji, Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone.
Shida tu hapa kuna a lot of discussion.
Wanafunzi walikuja kutoka shule za upili kutoka bara hadi hapa mkabala mwa bahari ya Hindi katika chuo cha kiufundi cha Mombasa.
How to improve life of students inside here. Kuna a lot of discussions hapa hivi.
Walifika kwenye chuo cha kiufundi cha Mombasa wakiwa wageni, lakini baada ya mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3 wakakuwa wenyeji. Ni mambo mengi ambayo walitarajia kuyafanya, lakini bado hawajayafanya, na vile vile ni mambo mengi walitarajia kufanyiwa na bado hawajafanyiwa. Ni jukumu la viongozi wanafunzi kuhakikisha kwamba uongozi umeweza kuimarika na mambo yameweza kufanyika bora zaidi kwa kila mmoja, lakini bado kuna mambo ambayo kiongozi ambaye amewasimamia wanafunzi hapa ndani ya chuo cha kiufundi cha Mombasa hajafanya. Kwa hivyo nitakuwa nakueleza tu baadhi ya mambo ambayo wanafunzi wameweza kuyapitia ambayo yameweza kuwakera sana moyoni, na vile vile mambo ambayo viongozi watarajiwa wakiingia ndani ya chuo cha kiufundi cha Mombasa wanatarajiwa kufanya. Andamana nami.